Baba musamehe.
Sere, mwache.
Baba. Baba, baba.
Papa. Makaki. Makaki ni wako matoka kwani wewe.
Baba musamehe baba. Baba musamehe kwa baba.
Dada nataka kumpiga wewe pamoja wewe.
Baba, yani baba munisamehe kwa.
Mbavu wewe. Akende kuna.
Samehe yani baba.
Kende kuna yoza nani hapo?
Baba musamehe baba. Baba niko chini ya miguu yako.
Empoli.
Baba.
Takwacha bubaka tocheza na mie wewe.
Baba.
Unayaki sana na pa watu.
Yani baba nini?
Dada, attention.
Tani usamie.
Attention papa.
Baba.
Sawa na mie wewe.
Baba kuya musamehe.
Mbesi.
Baba pardon baba. Baba musamehe.
Kwenda papa, kwenda, kwenda, kwenda.
Baba niko chini ya miguu yako baba.
Mama, kazi mama.
Nilale chini baba. Nisimame.
Ona sikiliza.
Musamehe baba.
Sima.
Nasimama.
Hii magoti yenye kunaharibisha ni ya kwenda kupiga kule kwa makanisa zenu vile unafaa unapata tu bashi yako mbili na miama mbili sasa unaitwa bishop, si bishop. Hapana kwangu mimi nyembo. Unasikia?
Ndio baba.
Koma kabisa kunipatia ule msamaha vile haribisha nguo yako.
Ndio baba, musamehe ni mtoto tu mwenye ulizala toka na kumkosea. Yanike!
Unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, auyakaniwa. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, auyakaniwa. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, auyakaniwa. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, auyakaniwa.
Auyakaniwa, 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 auyakaniwa.
Usipande sana, usivume sana, maisha ni murefu, ndugu sikia.
Auyakaniwa, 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 auyakaniwa.
Hivi kwanza mimi nimeonekana nachoka. Mbona nifuata? Juu na hii kwanza shauri ya leo. Juma sikupenda uongee ba nani ba mawabeko hapa. Peteta vile naongeaka na wewe kusana kukoseaka, hivi sasa ndio maana uelewani. Na nilikuwa napendelea mie nisikushauri tena hata saa moja. Nilikuwa nasema papa jiteye peke akitoka kazi, juu pasie mwe bushebiki wewe unakula kwa michezo sana saa mwa atakuweka chini akushauri unaweza kusikia. Ule papa mnagongana naye. Si ni mtu wewe kumwachia njia, mtu anakuzidia makamu. Maana hivi wewe kuheshimia mtu paka akamate mtu. Sasa utashinda kumheshimia juu ya nini? Mtoto wa mtu kila saa kujipeka mkono kwa kifua haikuwaki. Nishasema nishachoka. Antoka changer comportement. Hapa tuko tunaishi hapa. Ni kwangu mie. Mtu ni kama laleze kila saa niseme seme. Eh? Mimi nachoka. Au nikubeba siku polisi. Nikubeba tu ku polisi.
Unaona sere, bintu byengine mutanza kutukondane si. Na bakubwa ilifo banze kuangalia koma hapa ta respecte mtoto, mtoto anaanza kurespecte mkubwa. Sio tu haki yote kusema tu mkubwa anazidi aje unampasia tu sheria. Hapana, ni makosa. Wewe pale unasema jua kwako au kuona faso kitu tuligonga. Bo, telefoni yangu mimi ianguke chini juu kusema ke ni mkubwa. Mkubwa kama uko makosa, unamwambia tu mkubwa hapa na wewe uko mu makosa. Sio tu ndio unamwambia tuko makosa.
Ambo. Na njoo maana penyewe vile mnanirudisha nyuma. Tena mnaniangusha mkongo chini. Hivi kupitia comportement yako hapa. Papa Jisi kuna sema atampeleka nani Fani ende kuikala kwako nani Uvira. Sasa mimi nimitolere mimi nibaki na mwewe, mimi watu beni kuna bande kuishi kwengine kwa mimi sina. Hivi sasa nikuulize kwanza. Hivi tangu baba na mama alikufa kwa tuashaka parcel.
Hapa penye huko ni kwangu. Inabidi uanze kufuata vile mimi niko nafanya, niko na kuadibisha. Vile vile niko na kushora mimi ndio ya kweli. Mwe watoto wa masiku hamna tena na adabu. Zamani tulikuwa nafanyaga kuona mzee tu yuko napita na kamuziko unamfanya unamkombola anatia kulibeko ndio akamshindikiza. Melo ni kuona mzee wote mtapita ni mlozi. Nakatala. Maki inaongea hapa njoo ya mwisho baba. Sipendi nianze kuingia tena maserumu matansio nini na nini. Yaani tusonge mbele. Kuliko kurudia tena kila siku fimbo ni mpaka hii maneno. Mimi nachoka. Unisikile kwa na mimi niko mtu. Nachoka, niko mtu.
Tangala ule tubi.
Auyakaniwa.
Tangala ule tubi.
Auyakaniwa. Auyakaniwa.
Amba mwetu mwikaya. Tangala ule tubi. Amba mwetu mwikaya.
Auyakaniwa.
Tangala ule tubi.
Auyakaniwa. Auyakaniwa.
Tangala ule tubi.
Hey, what kind of dream I see? Nzambe abingelekele wabukomo wa kutosha. Oza wapi Nzambe na ngai? Nazali kosenga epai na yo mokonzi na nkembo. Tika ete oyanola mpate na yo, moyengebene na yo, mosali na yo, mosantu na yo. Nzambe sunga mpe obatela biso libela libela. Batela mpe bandimi na yo esika nyonso bazali. Kotika biso soki moke te. Zwa mabondeli na biso libela libela. Ai, auyakaniwa.
Baba Sara.
Naam.
Jana ulikuwa wapi? Ulinikwaza sana we. Ulikuwa wapi depuis ulienda unakuwa kufika hapa 18h?
Ndio salamu ile ya Isa uliniambia hivi. Ha?
Ndio salamu wenyewe. Ulinikwaza kabisa mroho yangu.
Isa nikwambie Odette, mwanamke anamuulizaka bwana yake kwa hekima na kwa adabu. Juu mimi ndio representant wako hapa, kisha mie yulu yangu hapa ni Mungu, hakuna tena mwingine. Sasa kwa nizo vile mdezote jwani. Kweli jana, hakuna problem.
Kama mimi nakuuliza mbaya unisame.
Jana kweli nilipita mbimwa benye tunajiuliza kani jwani. Mimi kutoka hapa nini kumwangalia yule rafiki yangu shofere Huyu Kalandre chauffeur wa kusenterita.
Ni huyu hapa.
Ah, huyu garçon.
Mm.
Nikakutana na garçon mwa hivi akanigonga. Hey!
Ulifanya naye nini?
Karibuni tena.
Asante baba.
Mimi naona sasa vile aka viziti aka ni kakwangwa.
Papa. Basi tunaona muda mingi hatufanye visite.
Ndi.
Ndio tukasema tukajichagula kwanza.
Amina.
Tunasema hivi tuanze visite kwanza.
Amina.
Ndio tukasema hatuwezi anza visite faut tupitie kwa papa utubarikie ndio tuende na bariki wengine.
Ndio.
Papa, mbona kipindi hiki maombi nakufa na hii kipindi tuko naenda ni kipindi kibaya babangu?
Kweli kabisa unasema. Biblia inatuambia tuombe bila kuchoka. Tutaweza majaribu kwa kufunga na kuomba.
Amen.
Hatuwezi kuchoka Mama Claudine. Na unajua mwima siku kuko maono mwa yenye Mungu ananifunulia na ndoto mwa iko najirudia rudia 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 tena ya mubaya sana. Tafsiri ile ndoto kipindi wanaomba roho ya Mungu iko ananiambia kama jaribu iko mbele, na hiki kipindi ni kipindi kimwa kibaya sana. Hatua mnafanya juu ya kwenda kuangalia banduku ni hatua mwa mzuri sana. Mimi na acha nimiombee porque mutembee na roho ya Bwana.
Tafia naye nini mie? Tafia naye nini? Mie mtu na bibi na watoto. Na kwangu tafia naye nini? Eh? Mimi kuni kwangu ni zarau ya che mpaka mwisho.
Oh.
Eh! Sasa mimi nikasema siku moja nilimjua ile ile jana, nikafika paka kwabo, nikampelekea dada yake raporo, nikabacha bote wazi.
Ule garçon namjua. Naona bagarçon balewa bana adabu.
Na sikuisha naye pale, mimi nitamwacha, nikaenda paka kwabo kwa dada yake kumufikisha, nikabacha oi.
Weye. Ata ulifanya makosa. Eh? Kama unafika kule banakupikia kwa banakukata hata kilonda. Ulikuwa wa kunyambia mie ulikuwa wapi?
Unaona hasira nayo, hasira ni mgeni mbaya. Mimi ningebakia nirudie huko nyumba. Sasa ningejisantire je kama sikufikisha ile neno? Unaona ukweli nao kumpatia mtu ukweli unamwachaka mtu wazi.
Ata unafanya makosa.
Wewe unasababu kama kwa anasema mtoto wa mwenzako abaonyesha kibui kwenye wazazi yake abana ako. Sikupenda nimwaribishie yule garson barabara. Sikuwa nienda paka kwa dada yake. Kwenda kukuta dada yake naye ni mtu mwenye kwa hodari, akandomba msamaha paka vitu kama ilia.
Ata unafanya mbaya sana.
Ndio.
Ulikuwa kwa kuniona mie tunapatiana akili tunaenda. Sasa we na kuendelelea tu pale pale.
Unisamee bibi yangu.
Sawa.
Mwanaume kulomba msamaha haina bujinga.
Ndiyo.
Lakini na wewe unakuwa unanivalia mbaya, watoto kuna vala manguo na kwa vile kajene. Baba ni wewe na wewe ni mimi kuangalia macho paka hivi.
Wewe nikalaka na bwivu sana.
Mwanamke ni kioo cha Bwana.
Ndiyo, na mimi nasikia.
Sawa madam, hakuna problem.
Mungu wetu wa pekee na wa kweli, Baba mwenye enzi, wewe unaituma mataifa iende ifanye kazi yako, uwalinde na kuwatumia malaika wako wakusaidia. Basi maombi machache tunaomba uwajaze nguvu na ubasaidie ili bapate kuleta matunda mazuri katika kazi yako Bwana.
Asante Bwana wa majeshi, tunasema tena asante kwa kukutana na wandugu katika Kristo. Tunahitaji watangulie mahali wanakoenda kuangalia wandugu wetu. Presence yako uwe pamoja nao, uwaepushe na maaksida, mahajali mubaya kwa jina la Yesu. Batembee kama Alfa na ukibongoza kama Omega. Hatua ya kwanza yako, ya pili yao, na watatu malaika mlinzi kiwalinda kwa jina la Yesu. Amina.
Asante papa.
Ndio, ndio.
Sawa papa.
Tunashukuru
Tanda na amani ya Yesu Kristo.
Asante. Amena papa.
Mutaanzia kwa mama nani?
Ay, kwa mama Charlie ndio tutapitia.
Mimi nishakuya. Acha kwa bili. Nishakatazaka kuniita mafasi ya hivi ya desordre. Unasikia? Niko ja responsable kutafuta mafasi ya kunitiaka.
Sawa. Mimi nilikuitia hapa. Mimi niletea rapport moja asema ke weye unapiana mali ya kaka yako. Na batoto ba kaka yako unabeba banakuwa musharge yako. Paka na bibi wa kaka yako weye Kanyembo unapiana. Mimi nikasema hata Kanyembo hawezi kunifanyizia hivi paka nimuulize kwa yeye peki. Ndio nakuita wewe peko nifasirie sawa.
Unajua Deborah, ni wazi kama mtu kupata habari ni kwepesi.
Ndio.
Na mtu maisha anaweza kupima kitu kyokyote lakini hakukufikishia habari. Laini. Kweli mie nilipiana batoto ya kaka yangu bote, nikapiana mali yake yote na bibi yake.
Ha?
Manake hivi gisi mimi niko hapa, niko deja marié tena responsable.
Sasa Kanyembo ananiambia mimi vile.
Pale penye wewe unapiana, akuya kama Debora iko. Naona niwazia mia nini?
Kukuwazia nini? Ya nini? Wana mimi tulikuwa tu ni burafiki, ni fiansaye ni burafiki.
We Kanyembo.
Mwe mwanamke bakali mko je? Penye mko namalizia vyote pa fiansaye, unafanya makwele yote, make vyote unavimalizia pa fiansaye. Ha? Mimi nilijua tu wewe na mimi tuko burafiki tena. Unajua tu trebi kama mimi sina uwezo wa kuikana banamke bawili.
Kanyembo ningevumilia.
Kuangalia tu trebi vyote veniko navyo leo wewe ndio ulikuwa unanipatia. Ile tu mama magazini nilipeleka kwenu ni makuta yako. Tafuta bwana mwingine akuoe. Tena Debora huko wote kiana mtoto laini. Nisaulike kabisa. Mimi siwezi kwenda nje ya mila ya kwetu.
Kanyembo kala kwanza bana. Mimi nilikukosea nini ukifanyizia hivi? Mapendo bingi ngena nakupenda shehe wangu.
Debora, mie siasema kama unanikosea. Na mgisi mimi naishi na wewe siaona mubaya hata hapa.
Baba nini sasa?
Mimba yangu tu tatu ulitosha juu ya kuchunga mariage.
Baba, ndiyo mwanangu.
Lakini mimi tulikuwa ni mburafiki.
Kanyembo, mbona niniambia kama mapenzi wewe na mie tutakatoshaka machozi ya huzuni. Mbona leo mimi nalia?
Unajua mwanaume mzuri ni ule mwenye anakuambia ukweli Debora. Mimi sitapenda nikufiche. Bakia utafute bwana. Tena uniache laini, usinifuatilie tena.
Kanyembo, bado nisamee Kanyembo. Ona Kanyembo. Manake hivi wewe ukiaka tena kunichezea juu niache mimi wa Debora.
Ha? Ah, Debora, unamwona unasema mbaya. Mtoka unaonekana sasa vile kichwa chako kibebi mwendo bien.
Mie
Mimi nilikuwa nakuchezea we au tulikuwa tunachezea na si wote? Eh? Hasa ile maisha uko naenda. Mimi nakwambia nakuweka wazi, mwanaume mzuri mu maisha ni mwenye anaonyesha mwanamke wazi. Nakwambia mimi nishakuwa marié. Tafuta bwana uolewe basi.
Kanyembo, magasu ni kanya mimi niaibishe mimi mkartie mimi wa Debora.
Naam.
Asa mimi nakwambia hivi, mimi sina maya kale mko mtoto batoka Kasongo. Tafuta haki yangu kutoka kwako. Mimi sitatiko nyache hivi hivi. Ndio wanasema kuishi ni bahati, kufa ni lazima. Kanyembo, tatafuta haki yangu kutoka kwako mimi.
Debora, mu maisha ujue hivi, hata ukikuwa na magari ngapi, lakini kudushe ama kuwese utaenda lwa mikulu.
Eh? Eh?
Ukipenda kutafuta haki yako, wende utafute kokote kwenye utapenda wende, me usisubutu kunifuatilia maisha yangu. Ndio nisha kuweka wazi kwa wazi. Kama ni haki yako, wende utafute.
Kanyembo.
Forever lost, but good enough to give. 'Cause you don't know what tomorrow holds for you. Another path, or just a glimpse of truth. There you go. There you go.
Nije.
Ndio.
Me weye kila siku kukuita make paka madifficulté nini kufika kwako tu ni problème.
Ah, nilikuwa mtu kwanza papa atoke. Ndio mimi naona kesi ya kutoka. Basi ningetoka naye pale. Eh.
Kaukuwa gisi.
Hakukua.
Me kameme hapo leo unapendeza.
Merci, ba wanapendeza shehe wangu.
Kawaida.
Kawaida.
Njoko na kafie mmoja wa Kalemie ya ikati hapa chini. Wetu njoko anapendeza.
Acha byako.
Me bengine
Nije nani nilikuwa mpenda kwa samedi tutoke.
samedi.
Usikatale.
Hapana bwana, unapenda samedi ya fasi gani?
Mimi nipenda tuende kwa ile beach ya après Kainda. Après Kainda Lodge ndio kwa beach ya bien.
Ndio mwana bingu.
Rebecca. We Rebecca. Uko unafanya nini hapa?
Nilikia kueleza programme ya kesho.
Programme ye anakuwa valve. Hein? Anakuwa valve ye. Mais tu fais quoi? Dis-moi la vérité.
Je suis venue juste demander le programme de demain.
Tu es venu demander, monsieur, fous le programme à ma fille.
Toi, Rebecca, dis-lui la vérité, non?
Rebecca, sema kweli.
Papa, ni programme tunakia kulomba.
Sasa wewe kama huna programme, unamleta mtoto paka huko juu ya nini?
Ha? Unameta paka kujua nini? Et puis toi là, je te disais chaque jour que si 606 c'est le sang de Cécile, celle-ci restera sans sang.
Oui, sansa Rebecca.
Toka pale!
Eh, toi Rebecca, kuya.
Toka toka!
We, angalia bafia Karemi.
Shenzi bure bure we.
Ufi ni villageoise kabisa au.
Eh, monsieur. Sikilize huko. Ukikuta penye kwabo beko wanacheza banatia mikulu yulu. Nyangula na we mikulu yulu. Na maisha.
Inapaka kunigusa kwa mabeka papa.
Shukrani. Mkovu wote hautokani kwa na kilonda. Utakuta paya usa Muislamu. Peko sijida. Na kuna siku yenye alilumia.
Papa, manake unataka kuniprofite na kunigusa na mie.
Ah. Kiana, mimi naona unapanda sana. Usifikirie kama kupanda juu ndio unaweza kufika mbinguni kumuti.
Kama uko papa Bonere wako, ule ena tena mwaje yako.
Utamuuliza yeye.
Ule ni yaje yangu mie, diko yangu ile papa.
Ah.
Eh.
Kwa mapenzi hakuna diko. Utamuuliza kama niko nani kwake. Mwenye kubeba maiti asikiagi. Lakini mwenye kubeba hata njanja 100 baki muita Cecile, Juliette, anasikia.
Kende malamu papa.
Na tende.
Rebecca villageois moko boye. Mbesi.
Pitangila.
Oh.
Bibi eh.
Kiswalome.
Oh, mon cher.
Wewe mwenyewe. Kiswa bantu.
Habari.
Kuna manguo.
Muko bien? Niko manguo mon cher.
Ile Make wewe uko mubile bile byako.
Vile vile vyangu kazi ya miaka.
Kazi ya miaka. Na sisi tuko mu hautapiga kadogo.
Sogeze kwa oh.
Hapana kuimetos.
Yeah, kunwa kila mbele hivi.
Hata tashusha vitu bei sana.
Pombe yeye anakunwa.
Nije mko hapa?
Ah.
Kwanza hapa.
Che, mimi napenda kwanza nitulie kwa hapa kidogo, jua inapita.
Ndio vile.
Bwana mwenye makazi yenu ni problem.
Kazi problem.
Hii makazi iko nguvu na ijua problem kabisa.
Jua. Mosha hakuna tomata nibeba haka koti.
Aka kuti kile ka jendo. Tuko kwa nyingine.
Ewa. Muze hii njo varezi ya RD Congo, République Démocratique du Congo.
Hii ni ya mzuri kabisa.
Ewa.
Iko sawa.
Ewa.
Uko la mode uko
Unauza
Iko sawa ile.
nitoke mimi kule.
Me hii mimi itanipendeza.
Mie leo sina makuta wangu.
Wewe unatia ngapi kwanza?
Moje.
Nguo ya bien. Mimi nitakupatia makuta hiyo.
mon cher.
Wangu.
Mwana fia anapita.
Huyu mwana anapita hapa.
Eh, si anapita.
Ah, ule.
Kama uliona mimi nikala distrait kidogo niko namwangalia.
Ndio.
Mimi namsikilia huruma sana.
Ah?
Mnaona ufio huyu?
Ndio.
Kulikia ba garçon hapa?
Batro watatu.
Batatu bakiwa kumuoa.
Ndio.
Kukakiwa wa kwanza akamfuata akadunda.
Ah.
Kukakiwa wa pili akamfuata akadunda.
We.
Na watatu ikakuwa mie.
Na we.
Si mie ubogare.
Weye. Kiswa bantu. Na weye.
Nikamfuata.
Ndio.
Sasa namfuata pia kafanya nini? Akadunda.
Ah?
Kumbe kulikuwa kisa kenyewe ufi alikuwa anakatalia wale watu wote.
Ndio.
Kisa gani?
Sunaona huyu nini? Huyu vyenyembo. Vyenyembo hapa chini.
Vinyambo huyu hapa chini yetu ndio.
Ule vyenyembo njo.
Acha kwa. Ule mweka kaka alikufa pale.
Njo ule.
Ah?
Njo.
Njole garson.
Ndio.
Ah.
Ule vye njo alikuwa anamfuataka ufi. Balikuwa bashakuwa ba fiancé. Alifika na kwabo ule vye. Sasa bahati mubaya yenyewe ikatokea. Kakake akakufa. Sasa selon coutume ya familia yabo, ikakuwa obligé ule nini vyenyembo apiane bibi wa kaka yake na watoto bote.
Ndio. Apia. Ukutime ya kwabo njo ah.
Mukutime ya kwabo apiane bibi na watoto bote na mali yote ya kaka yake.
Kabisa.
Sasa
Manake akapiana mali na bibi.
byote.
We.
Sasa bikamkute sasa ufie huyu nguvu paske ule vyesha anakuwa na bibi.
Ndio.
Njoo maana anakuwa anatembea sasa vile Muislamu mkwenda kusali.
Sinjole venye mbona yake akamkatala.
Sikia nikwambie rafiki yangu, badala yetu ya hii masiku abapendi kusikia makonsea ya bakubwa.
Ndio problem.
Unasikia? Ule kama balikuwa namkataza achana na ule apende kusikia.
Hivi sasa binamfikia. Njoo naye atakuwa mwalimu kubenzake. Juu kwa walisemaka hivi kujua kwa sana. Kola alifika kujambilia wapi? Mkichwa. Unasikia?
Njoo nimeambiaka kazi ya mbumbu ni perte. Ndugu yangu, tuachane na vile mimi nisha majina yenu mwe bawili. Sasa mfango nguvu mnitumie na ku message juu nisisabu.
Kiswa bantu.
Uchunga mimi nitakuza hii niko na makuta.
Sasa nyinyi wafanya mbega.
Ile ni 5000 francs. Munitaka pa muniuze hapa muna leta.
Mimi nakuza hii RDC yetu. Niko na makuta wangu.
Mon cher.
Wewe na swacha kwa vile.
Onato.
Beba hii, mimi navala hii.
Ewa, tuona kwa portemone.
Unaona? Niambie hii. Hii ya kwangu hii.
Okay. Bon, sawa, mimi naendelesha marché.
Sawa wangu, merci sana.
Oh, kisoa. Pamoja ndugu yangu.
Batu ni kuvala kubiabo.
Ndio.
Oh, Kiswalome. Kiswalome.
Ule bwana unapenda vya kuzisha vya hivi.
Ando kazi yake ile.
Mimi nauza yangu balezo wangu.
Tunaisha utaongeza.
Naishi.
Sasa unajifundisha pale mune kala tuminani isa karibu examen yani. Maana hivi mwanangu tu niko macho kwa telefoni. Mimi tu kwa makai mnajifundisha.
Habari yenu mama.
Baba. Karoka nenda haraka haraka sikuwa hiyo hata nyumonga wako kwa mtu.
Ah, na jambo.
Karibu. Mushaka iwaka mkienda kikifo mnakimbilia kuleta kwa kiti papa.
Mama. Na rafiki yako kuita mama ni juu navala umbo ya kianamuke. Bure bure nipasha kukuita imbecile. Ndumba.
Papa.
Pumbavu.
Papa, nakuuliza kweli.
Muswela zoba kiseka seka.
Mie. Sasa nikuulize, unakuya kunitukana ama uko na objectif gani na mimi?
Kiseka seka. Vyote.
Ha?
Vyote.
Ona papa, kama ni kunitukana. Anula. Toka toka toka.
Aha.
Hapa ni kwangu.
Sawa mama. Mimi nataka kwenda.
Toka papa, tuende. Twende kabisa.
Sasa nilikuwa la kwanza hapa nikakwambia juu ya rabora mdogo yako. Ukamaliza misama yote yenye mko napana na bashenzi benzako tupasere tunaikalia kurefusha tumandevu na tumatumbo.
Antuka
Sasa nikwambie bien. Lwa kwanza nikwambia mdogo wako ananigonga ukamaliza misamaha. Ulu lwa pili unamfungulia kiji hapa.
Abacha kusema vile. Ba, sijaribu hiyo.
We.
Baba, ongea tu maliza. Bado sipenda hata kunisikia.
Maki kinakukosa tu hapa ni kuandika tu kije Lydia. We.
Bayama. Nyem.
Nikusogelee pale we.
Pardon kwa. Wewe uniambie we na Yannick Mungu nafia kitu gani?
Hapana waza kwa kitu gani?
Pardon. Njoo paske ile njia tu mwenye Yannick anapitiaka, njoo na wewe unapitiaka. Na kama uko kifiki kiko pale, useme tu juu Yannick ni mtoto sasa vile mtoto wewe kuzala.
Ah. Okay, alors jitahidi kumkomesha mdogo yako.
Njoo inabakia.
Ajue kama kuko batu bengine baki mukania ni kufyonza.
Papa maneno kukanyana inako.
Tena mwambie mdogo yako na kujua kama ni kweli umoja ni nguvu, lakini hata mkijitia umoja, je, hamwezi kuepuka mauti.
Hii dunia usijifanye unajua sana, mu maisha usijikute we mujanja. Hii dunia usijifanye unajua sana, mu maisha usijikute we mujanja. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, auyakaniwa. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana, auyakaniwa. Ana maneno sio yako, usipende kujingisa, mwisho wake mwenzangu utajiwashia moto. Na usiseme ya kwangu ya kwako na kushinda maisha mwenzangu, usije ukajuta. Mbona unavuma sana, unapanda sana, unavuma sana,